Unajua katika tembea tembea yangu leo huko mtaani nilikuwa nimekukumbuka sana na nikaona sio mbaya niwahi kurudi nyumbani, lakini mbona kama uko sawa? Uko sawa kweli?
Mimi niko sawa tu.
Kama uko sawa basi sawa, twende basi tukaoge, maana muda umeenda, si unajua.
Baby. Mimi nishaoga. Unaona? Hata sinuki.
Sawa.
Sasa Mai, hapa na shilingi 10,000. Tufanye hivi, shilingi 2,000 tukanunue chakula tule. Alafu shilingi 8,000 inayobakia itusaidie siku mbili za hapa mbele.
Hebu ngoja kwanza Twizy. Kwanza leo tunalala wapi?
Kulala, hem tule kwanza tushibe. Unajua nikishashiba akili yangu itachaji zaidi ya mara 100. Kwa nitapata tu wazo, nitajua tunafanyaje.
Kulala usijali, masaa yanakimbia sasa hivi. Sasa hivi jua linazama.
Sawa, tukapate basi nguvu kwanza.
Kwanza hiyo pesa. Sasa tuachane kwanza nayo mambo ya kula. Hivyo unaonaje hii pesa tukaifanyia kitu cha umuhimu ambacho kinaweza hata kikatuingizia pesa kila siku? Tuifanyie biashara.
Biashara? Maajabu. Biashara shilingi 10,000 uliona wapi? Ulisikia wapi kwa dunia ya leo shilingi 10,000 ikafungua biashara?
Tatizo lako ndo hilo. Hiyo ndo shida ya watoto wa kishua. Sasa wewe kwa akili yako, mimi matunda nikopo nauza kwa mtaji wa shilingi ngapi?
Biashara yako ya ndizi. Ile nadhani itakuwa 50,000 eh? Si ndio?
Sasa ingekuwa 50,000 ningekuwa nahangaika na mamangu. Acha mambo yako bwana. Sio pesa kubwa ndio inaweza ikafungua biashara. Hicho hicho kidogo ambacho unacho, ukifikiria kwa upana zaidi, kinaweza kikakugea faida zaidi ya hii hela ulioishika hapa sasa hivi.
Kweli, yani inawezekana kweli shilingi 10,000. Mai.
Sasa sikia nikwambie. Mimi naona kwa nini tusiuze ndizi? Au kama wewe hutoweza, mimi nitakuwa natembeza mwenyewe. Tukifanya hii biashara vizuri, mimi na imani tunaweza hata tukapata pesa na tukapanga hata chumba cha 10,000 cha giza.
Basi sawa, tushikie basi shilingi 2,000 tukale tupunguze njaa.
Ukale nini Twizy? 5,000 tutanunua beseni, 5,000 tutachukua matunda pale sokoni. Tukiongeza matunda ndo tutatafuna. Tofauti na hapo baba sahau kula. Maana mimi ndo nina njaa zaidi kuliko wewe.
Sawa, lakini fanya basi mpango wa 500. Unajua pale kati pale nimeona kuna saluni ya watoto nanyoa ndevu kwa 500. Nikanyoa basi hata ndevu.
Nahisi tunashindwa kuelewana. Ila si umekubali pesa tuifanyie biashara.
Haya bwana, nitafanyaje?
Na mimi hivi ili dela nimelivaa tangia lini?
Sasa hiyo si unanili tunanunua kipande cha gwanja cha shilingi 100 na kufulia kabisa hiyo.
Acha mambo yako bwana, twende huko tukatafute mambo mengine.
Kufulia. Kwa mimi ndevu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow. Sasa mume wangu umenifurahisha. Hii nadhani italitosha kwa matumizi yangu madogo madogo. Nikafanye makeup.
Alafu nibadilishe badilishe kidogo hata nguo. Si unajua tena mume wangu.
Sawa mpenzi wangu, mimi shida yangu upendeze tu. Nahitaji muonekano wako uendelee kudumu. Ndio maana nafanya yote kwa ajili yako.
Hii inatosha mume wangu kwa matumizi madogo madogo. Alafu najivunia kuwa na wewe mume wangu, kwa sababu wewe ndio unayenifaa. Ni hakuna mwanaume mwingine atakaye cover nafasi yako isipokuwa wewe tu.
Usijali mpenzi wangu, huu ni wajibu wangu kufanya kwako. Na wote kwa sababu tu upendo umezidi juu yako. Nakupenda sana Naima.
Sawa mume wangu, sasa hivi nafsi yangu nyeupe. Acha nikajipoze kwanza.
Sawa, nisikucheleweshe bana. Najua utakuwa unahitaji sana kwenda kupendeza. Nikutakia safari njema.
Sawa. Okay.
Vipi? Mbona uko hoi sana?
Oh. Nimechoka sana yani. Ah! Hivi kumbe ndo inakuwaga hivi.
Unadhani sisi tunatafuta hela kwenye hisi kama nyie? Afu hapo bado sijakutana naye barabarani ukanimwagia ndizi zangu. Ukaanza kuongea maneno yako ya ajabu ajabu.
Nilikuwa nimetega mwenyewe. Hizo ni kodi za watoto wa kiume.
Sawa bwana. Ila hata hivyo pole, kwa sababu ni siku yako ya kwanza lazima utaona ngumu. Lakini si unaona mwenyewe?
Ile 10,000 ulikuwa unaidharau, umepata hela ya kwenda kunyoa midevu yako hiyo kaa Osama, na pesa imebaki ya kufanyia mambo mengine. Ungesema tukanunue chakula afu ile inobaki tuitumie tumie tu.
Sema una akili sana wewe binti. Yaani mimi sikuwahi hata kuimagine kwamba shilingi 10,000 inaweza kazalisha pesa kama hiyo. Tena kwa siku.
Hii pesa 10,000 tutainunulia matunda, 10,000 tutaiweka kama akiba, ili hata ikitokea dharura usiku tuna hela ya akiba, sawa?
Lakini kwa nini tusingechukua 20,000, tukachukua ndizi za 20,000, baada hapo tukazalisha 40,000 na kitu.
Hamna, tatizo wako unawaza vitu kwa upana zaidi. Hii pesa tusiitumie yote, 10,000 tuiweke tu hizi.
Ah, kwa hiyo hapo ni experience ina matter, ndio maana ongea hivyo. Ah, sawa, kwa tunafanyaje sasa? Mimi nimechoka. Tuondoke basi.
Tupumzike kwanza tu hizi, tukitoka hapo tutajua nini cha kufanya, sawa?
Ah, basi ngoja. Haya. Nikolome. Ah, leo nimechoka sana.
Pole.
Tumechaguana mimi naye. Nimempata fundi wa mapenzi, fundi wa raha zangu, na enjoy mapenzi. Na moyo wangu nishamkabidhi, yeye ndo kiboko yangu, kumwacha siwezi. Shati ya nanga mapenzi ni kwake nimeshafika, nampenda kwa mahaba, kina cha mapenzi kanizamisha. Yeah. Naona kama tumekutana jana, penzi kila siku kama jipya, tunazidi kupendana. Na mbona sijakujua mapema. Nimepata pa kudekadeka, stresi tena sina. Tumechaguana.
Kwa hiyo Mai, unashikwa na wanaume alafu unakausha tu, unashekelea kabisa. Yaani unauza ndizi, wanakuja wanaume wanakushika, wanakuchezea chezea, alafu unashekelea tu.
Tulia basi Twizy, ni nini? Kwa hiyo hicho ndio kilichokufanya barabara nzima wewe unaongea ongea? Nisikilize basi kidogo. Mbona unakuwa hivyo?
Ah, mimi sijapenda kabisa.
Asa Twizy, unahisi mimi pale ningekasirika hiyo 500 tungeipata? Eh? Sio kama napenda kushikwa shikwa. Muda mwingine inabidi ukubaliane na mazingira.
Mbona mimi nikikushika una mind?
Kwa hiyo shida yako kunishika. Haya basi njoo. Basi, basi nishike, basi nikumbatie.
Sitaki bana, mimi sitaki.
Basi nisamee, njoo, njoo nishike. Ah, nishike. Nikumbatie basi.
Ah, hamna, basi basi.
Njoo bwana Twizy. Ah, njoo.
Muone.
Na umefurahi sasa?
Sijafurahi.
Usiwe hivyo bwana.
Basi twende. Siku nyingine nakugonga.
Tumechaguana, tumechaguana mimi naye. Tumechaguana, tumechaguana mimi naye.
Vipi? Leo umezoea zoea?
Leo nimechoka lakini sio kama jana. Nishaanza kuzoea.
Sasa mimi kuna kitu nimekifikiria hapa. Nikwambie kama utanielewa tukifanyie kazi.
Wazo gani tena Mai?
Pesa ambayo tumepata siku mbili hizi, wewe unaonaje tukatafuta hata chumba cha giza? Kulikoni hivi tunavyozunguka tunasubiri usiku watu wafunge maduka yao ndo tulale, tunawahi kuamka asubuhi tusije tukakutwa. Ipo siku tunaweza tukaitiwa wezi.
Ni kweli Mae, umewaza sana. Unajua hata mimi nilikifikiria pia iko kitu. Lakini mimi na suggest tutafute sehemu nzuri ambayo haitakuwa hatarishi sana kwa watu ambao tutakao kuwa tunaishi nao hapo. Si unajua kama tuna maadui wengi sana. Kwa hiyo tutafute nyumba ambayo hata tukikaa sio rahisi sana maadui zetu kugundua.
Ni kweli. Hata hivyo inabidi uvumilie na hali kwa sababu mimi nishazoea mwenzako. Huko tutakapoenda hatutakuwa na kitu chochote, usije ukasahau hilo. Ni tuna hela ya sisi na ya kupanga mwezi mmoja. Hizo pesa nyingine na kutafuta vitu vidogo vidogo tutajua baadaye, baada ya biashara kuchangamka. Lakini sasa hivi tutafute tu pahali pa kupumzikia. Kwa hiyo usije ukalalamika, maana wewe.
Usijali Mae, mimi ni mtoto wa kiume. Naweza kuishi kwenye mazingira yoyote yale ambayo nitakutana nayo. Sana sana na kuanzia wewe, binti maskini lakini umelegea legea. Sawa basi twende tu. Nadhani tushuke huu mtaa chini.
Amna, tuanze mtaa huu.
Mae, kwa unavyodhani huu mtaa tutaweza kweli kupata nyumba ambayo haina umeme?
Tutapata tukiulizia. Amka bana, twende.
Karibuni.
Asante mama. Samahani kidogo kwa usumbufu. Sisi ni wageni katika mtaa huu. Lakini tumetembea sana tukawa tunahitaji nyumba ya kupanga. Hivyo tumezunguka sana huko mtaani, hatujaweza kufanikiwa. Nikaona sio mbaya tuje kugonga hapa. Kama una chumba chochote ambacho unapangisha, tunaomba tusaidie.
Sawa, chumba kipo, ninacho kimoja, ila kodi yake 50,000. Sasa sijui mtakuwa nayo ama vipi.
Mama, sisi tuna 20,000 tu. Hawezi kutupunguzia?
Au yani kama kuna hata chumba ambacho cha giza tukaipe hiyo 20,000.
Hapa kwangu chumba ambacho hakina umeme hamna kiukweli, vyote vina umeme. Sasa sijui nitawasaidiaje kiukweli, siwezi kujua.
Aya, sawa basi, asante.
Haya, karibuni. We mdada we,